Wakati anachanja kuni, kuna wadada waliovalia nguo nyeupe wakamtokea. Akaweka vifaa vyake chini ili wapate kupambana vizuri. Akajikusanya kisha akawatupia kombola zito. Hola mzee. Wao wakaungana na kuanza kushambulia kweli kweli. Ni mapambano. Akawatimua watoke zao na akabaki akijisifia kuwa yeye ni mwamba, hakuna awezaye kumkabili. Kuna nini kinachoendelea hapa? Na wale waliopotezwa wamefanya nini? Wana ugomvi gani kati yao? Anyway, relax. Subscribe kama bado hujasubscribe ili tuanze kwa pamoja. Kuna binti yuko motomoto kweli, anafukuzwa na mapepo. Alikimbia kwa muda mrefu sana, yakihitaji kumwangamiza. Hata alipofika nyumbani kwao hakuwa salama hata kidogo. Ndugu zake walijaribu kumuuliza kitu kinachomkimbiza, wao hawaelewi chochote. Ghafla yule Eke mwenye asili ya chatu akatokea. Alipotaka kuangamiza, mara kijana mmoja aliomba msamaha kwa ajili yao. Mwamba alionekana anataka kuua kabisa, ila kwa huruma za huyu kijana mdogo aliamua tu kuwasamehe. Kijana mdogo anaitwa Tochi. Kitendo cha kuzungumza na viumbe visivyokuwa vya kawaida huwa vinawakera sana hawa wanafamilia. Hii hapa hupelekea kumwadhibu vikali sana. Tochi wazazi wake wameshafariki. Hapa anaishi kwa baba yake mkubwa. Ingawa wanamtenda vibaya, yeye hubaki kuwapenda tu. Familia hii ya watu watatu wote hawampendi. Mama aitwaye Obianuju anamfosi mume wake aitwaye Mazi Ude amfukuze Tochi pale nyumbani. Binti yao Mmesoma anakazia tu mchongo ili mradi Tochi aondoke tu nyumbani kwao. Tochi akiwa katulia, zikamtokea zile roho za kale zenye nguvu ya chatu ndani yake. Zimekuja kumlinda na kumfariji kwa kuwa hilo ni agizo toka kwa mkuu wao aitwaye Eke. Wakatulia naye wakaanza kumsaulisha mawazo asijisi mpweke. Walitumia muda mwingi sana kumpa moyo na kumfariji ajisikie vizuri zaidi. Baada ya kutulia naye kwa muda mrefu sana, wao wakaamua wachimbe. Alifurahi sana isee. Licha ya kupitia magumu, ila kuna muda anapata faraja kutoka kwenye hizi nafsi. Sasa kwa nini afuatiliwe na hizi roho za kale? Ana ushirika gani nazo? Haya bana, Obianuju akamwita mwanae Mmesoma waungane ili wamnyooshe Tochi, yani wapige mpaka achakae. Kweli aisee. Alipofika wakaanza kumfokea kweli kweli, huku wanamshutumu vitu ambavyo yeye hajafanya. Ndipo Obianuju akataka kumkata kofi. Hakuamini aisee kilichomtokea, akapiga hewa kwanza, akaanguka chini. Hiyo ikawa ni kesi nyingine aisee. Hayo malalamiko yote yakafikishwa moja kwa moja mpaka kwa Mazi Ude, wakajazia na chumvi nyingi sana kuwa yule Tochi ni mchawi. Akawa analia kama mtoto aisee, anadeka kweli kweli huyu mbibi. Mmesoma anamsaidia mama yake kuhuzunika. Mzee akapaniki kinoma, akadai kuwa lazima afanye jambo na lazima ahakikishe Tochi analipia kwa hayo maumivu. Alivyotoka hawa walifurahi kinoma isee. Kumbe hata hakuumia maskini, ila wanachohitaji Tochi apitie tabu kweli kweli. Maziude alienda kuwalipa pesa vijana wawili, Obiora pamoja na Chinelo, ili wakamkamate Tochi kisha wampige mpaka alegee, yani akongoloke mwili wake wote. Ila mambo yakawa tofauti, maana Tochi analindwa na ule ulinzi wa zile nafsi za kale. Wakawaloga wale vijana ili wamrudie aliyewatuma. Kweli aisee, Maziude alipigika kweli kweli, walimponda ponda aisee kama wanaponda furushi la mahindi. Pindi uchawi ulipowatoka, walianza kujiuliza maswali mengi sana kuwa wanafanya nini na kwa nini itokee hivyo. Mbio ilibidi zihusike mzee wa kazi. Alipokuja kuwasimulia juu ya kile kilichotokea, wote walishangazwa kinoma isee. Yaani ameagiza watu ili wakamnyooshe adabu Tochi, ila cha ajabu kibao tena kimegeuzwa, yeye ndo kanyoshwa adabu. Hii kitu ilimjaza hasira na chuki nyingi sana Obianuju. Yaani lazima azidi kumtesa Tochi mpaka anyooke. Leo mapema sana kachukua ufagio huku anafoka kinoma, akautupa chini, Akampa maagizo abebe fagio kisha afagie kote pale. Pia aende akachote maji, ahakikishe vyungu vyote ambavyo vipo ndani vijazwe maji, na akimaliza hapo apike na chakula, wakute msosi tayari. Tochi kwa unyonge sana akabeba fagio ili aianze kazi. Wakamtokea wale wafuasi wa Eke, wakamjuza kuwa wamekuja kumsapoti kwa chochote kile anachokitaka, wapo kwa ajili ya kutimiza chochote kile anachokihitaji. Cha kwanza kufagia uwanja chapu sana, wakapata kuusafisha, wakawa wamefagia kimiujiza tu. Mwamba akawa anashukuru tu. Sasa alipotaka aende akachote maji, wakamjuza kuwa inabidi aende tu akatulie, akale upepo huko, akale bata, maana vyungu vyote humo ndani vimeshajazwa maji na chakula pia kimeshapikwa. Mwamba alifurahi sana. Hizi nafsi zinampa ukitonga kinoma ise, ana enjoy tu. Mmesoma akiwa katulia, ghafla akakumbwa na kutokuona. Macho yake yakatiwa giza, akawa anapiga tu kelele akiomba msaada. Walipokuja marafiki zake wakafikiri labda ni utani, kwa kuwa Mmesoma alikuwa ni mtu wa utani mwingi. Wakampotezea wao, wakaondoka zao. Yeye aliendelea kupiga kelele sana, maana hali yake inazidi kuwa mbaya mno. Hata mama yake alipokuwa akizungumza naye alionekana ni mtu asiyeweza kumhangaikia mwanae ili apate kupona. Yaani ni kama kuna kitu anakijua kinachoendelea dhidi ya huu upofu wa mwanae. Akawa anamfariji tu kinafiki kuwa atapona, asiwe na wasiwasi. Tutamfahamu tu vizuri huyu Obi Onuju ni mtu wa namna gani. Obi Onuju ana nguvu za ajabu na uwezo usiokuwa wa kawaida. Yupo tayari kupambana kiroho na zile nafsi za Eke, akafanikiwa kuwapoteza. Je, hizi nguvu alizokuwepo nazo mama huyu amezitoa wapi na zimemjia kwa gharama gani? Maana leo tena katika hali ya kushangaza, Maziude akiwa haelewi chochote, mara upofu ukamjia, akaanza kuona ukungu mwingi. Yaani mtoto pamoja na baba yake wote wamekuwa vipofu. Ikawa ni huzuni nzito sana. Familia hii wamekuwa vipofu, fimbo mtindo mmoja. Hata Obi Onuju alivyotua pale akawa anajifanya haelewi chochote. Yaani haelewi kwa nini wamekumbwa na upofu namna hii. Hasa kwa nini Tochi huwa anatokewa na zile nafsi za kale zinazomlinda. Hasa iko hivi, Tochi ana rafiki yake anayeitwa Ugoma. Ugoma huwa anampenda sana Tochi, hapendi kuona Tochi namna akiteseka na akinyanyasika na familia yake. Kuna siku moja alikuja kumtembelea, alikuta wanafamilia wake wamemweka mtukati, wakimsema vibaya na kumtandika kweli kweli. Kwa kuwa hana wazazi, basi hana mtu yeyote yule wa karibu wa kumtetea. Huyu Ugoma aliumia sana, ndipo akajichukulia maamuzi, akaenda kwenye mto wa ajabu, akaomba sana huko, akiomba zile nafsi za ulinzi zinazoongozwa na Eke zikapate kumlinda kijana yule. Basi bana, zikasikia kilio chake na kudai kuwa zitamlinda Tochi kwa kuwa zinapenda haki ipate kutendeka, haki ifuate mkondo wake. Alishukuru sana ise, akaondoka. Ndipo Tochi akapata kugundua kuwa Ugoma ndiye aliyemsaidia kumtafutia walinzi wa kutosha ili wasipate kumdhuru. Sasa ni nani aliyewapatia upofu watu wa nyumbani? Ugoma pamoja na Tochi wamekuja kumtoa muovu. Akiwa ana hasira, Obi Onuju akaropoka pale kuwa yeye ndiye aliyehusika na kifo cha wazazi wa Tochi. Kivipi yani? Kila mtu alishangazwa sana na hizi taarifa. Sasa ilikuwa hivi, kuna siri kubwa ambayo Obi Onuju aliificha kwa muda mrefu sana kuhusu Mmesoma binti yake. Siri hiyo alikuwa akiifahamu mdogo wake na Maziude ambaye ni baba yake na Tochi. Hichi kitu kilijenga bifu kubwa sana na Obi Onuju. Hapo ndipo akaweka ahadi kuwa lazima amtoe uhai ili siri yake izidi kuhifadhiwa. Baba yake na Tochi alikuwa akimsisitiza kaka yake Maziude aachane na mkewe, amwache kabisa huyu Obi Onuju kwa sababu ni mchawi na muovu sana. Ila Maziude yeye alipinga kinoma kwa kuwa alikuwaga anampenda sana mkewe. Pia hakuona sababu yoyote ile Kuhusu uovu wa mwanamke wake. Kweli ese, vijana wakatumwa wakamkaba baba yake na Tochi mpaka wakamuua kabisa, na mama yake na Tochi naye walikuwa tayari wameshamuua. Hata Mazude alipomchukua Tochi na kuanza kumlea, yani kuanza kuishi naye pale nyumbani, ilizidi kumjaza chuki nyingi sana huyu Obi Onuji. Kila akimuona tu basi ndani ya moyo wake anaumia sana. Ndio maana alikuwa anamtengenezea matukio ya uongo ili kuhakikisha anamuondoa pale nyumbani kwake. Siri yake ni kwamba yeye alitokaga kimapenzi na rafiki yake na baba yake na Tochi, na ndipo alibeba ujauzito wa Mmesoma. Yaani kiufupi, Mmesoma sio mtoto wa Maziude, na sio kwa bahati mbaya. Hii aliizamilia kabisa kwa kuwa hampendi kabisa Maziude. Yeye yupo kwa ajili tu ya maokoto tu pale. Majanga yalipozidi, ndipo alienda kuomba nguvu za kiuchawi kwa miungu miharibifu, na ndipo walipompatia nguvu, ila kwa gharama ya kutoa macho ya binti yake pamoja na macho ya mume wake. Da, waliumia sana isee, kwa kuwa wamefanyiwa kitendo cha kikatili sana cha kutolewa macho kwa sababu zake binafsi huyo Obi Onuju. Ndipo mapambano yakaanza, walishambuliana sana isee. Alipoanguka akaja mkuu wake, alikuja kumsaidia pale, ila hakuambulia chochote kile zaidi ya vipigo visivyokuwa vya kawaida, kisha akapotezwa na huyu Obi Onuji, yeye akafa mazima. Hakika sasa hivi wataishi kwa amani tena na upendo mwingi. Tochi akaomba kwa zile nafsi za kale zipate kuwaponya hawa ndugu zake huo upofu ambao wamepigwa. Chapu sana, wakarudishiwa uwezo wa kuona tena. Wakaambiwa roho za kale za mababu zao hususani Eke daima zitawarinda. Wao wakatoweka. Wakaomba misamaha mingi sana kwa kuwa walikuwa wakimtesa Tochi sio kwa akili zao, bali walikuwa wamekamatwa na ile roho ya uchawi ya Obi Onuju. Basi bana, ni makumbato baridi yakiwa yanaendelea mitaa ya pale. Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii hapa inayoitwa EKE_THE_GUARDIAN_PYTHON. Naomba niandikie maoni yako hapo chini. Umeionaje hii kazi? Naomba unisupport kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia video mpya. Thank you.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy. LenjyMedia, kwa movie kali. LenjyMedia.